Na mtazamaji wangu, ningependa kuongea na wewe kuhusu mambo matatu siku ya leo yanayoharibu kanisa, au niongelee watu watatu wanaoharibu kanisa. Mtu wa kwanza ni mtu alikuwa kanisani na akatoka. Wewe ambaye ulitoka, ulikuwa kwa kanisa yoyote, kanisa yoyote, na ukakaa mahali pale, ukaona tabia ya hapo, mwenendo wa hapo, chochote cha hapo hakichengi imani yako, na wewe ukaamua kutoka. Nina onyo na wewe, mambo matatu. Jambo la kwanza, ukitoka enda kabisa, usiangalie nyuma. Jambo la pili, wacha kuchukua namba za waumini ukienda ukipigapiga nyuma. Jambo la tatu, wacha kwenda kuombea huyo pasta mabaya aishe, maana wewe ukiomba mabaya hata pasta hatapigana na wewe, lakini kitakacho kukuta ni yule Mungu unajaribu kumaliza. Kwa hiyo kanisa ationekane wewe ulipokuwa mambo yalikuwa mazuri, kumbe wewe ndio unaleta unafanya kwa mambo mabaya, kanisa linakosa mwelekeo. So ukitoka kanisa, iwe Gospel Glory, iwe kanisa yoyote, toka na wende na wende na wende, wacha kuangalia nyuma, wacha kwanza kupeleleza kanisa inaendeleaje. Unaona vyenye ilikuwa juu, saa hii imeshuka. Unaona vyenye ilikuwa kulikuwa hivi, saa hii iko hivi. Wacha hiyo. Wewe sio Mungu ulianzisha hiyo kanisa, hiyo kanisa ni ya Mungu. So ukitoka kanisa yoyote, toka na wende. Wacha kwenda ukipigapiga simu nyuma, wacha kwenda. Leo Roho anakuonya, maana usipokubali kuacha, yeye anakuja kwako. Ni kanisa unaharibu, sio pasta. Ni kanisa unaharibu. Kumbuka ulikuta huyo pasta akihubiri. Kumbuka ulikuta hiyo kanisa imejengwa. Kumbuka ulikuta pasta ameitwa, na huyo pasta hakuitwa na nyanya yako, huyo pasta hakuitwa na mama yako, huyo pasta hakuitwa na baba yako, aliitwa na Mungu aliye juu. So wacha mchezo wa kutoka kanisa ukienda ukipigapiga masimu kuuliza nyuma kwa aje, ukiongea mabaya juu ya kanisa, unajiletea shida, itakukarimu kuiondoa kwako, unajiletea shida. So ukitoka kanisa, toka na uende kabisa, usiangalie nyuma. Hata hapa kwetu kuna watu waliotoka na wakaenda, hawaangalii nyuma, hawaangalii nyuma. Walitoka wakaenda, na walipoenda leo hii maisha yao yamepona. Leo hii maisha yao yamepona, hata tukikuta tunasalamiana. Lakini kuna yule hata nikimkuta kwa njia roho yangu inalia, hata nimkute wapi roho yangu inalia, nikimuona hivi roho yangu inalia, kwa sababu alitoka kanisa akiongea mabaya, akipanga mabaya, akiniwekelea maneno yani wewe unatoka kanisa afu unaanza kuambia watu ni mimi nilikuwa nakaa na huyo pastor, ni mimi namjua huyo, sio mtu huyo, hajaitwa mapasta siku hizi mapasta. Wewe unajiletea shida. Ukitoka kanisa, toka na wende, wacha huo mchezo uko nao. Kumbuka kuna siku pastor alikuwekea mkono, ulikuwa umeshindwa, akakuwekea mkono. Kumbuka kuna muujiza uliwahi tendeka kupitia laini ya huyo pastor. Kumbuka kuna mambo yamewahi tendeka, hata amewahi share Holy Communion, meza takatifu, mambo mengi. Kumbuka sana. So ikifika mahali utoke kanisa juu ya upumbavu wako, toka na uende, wacha kuongea nyuma, kurudi nyuma, kupiga simu, kujipiga simu, kuongea maovu, kupangia mabaya mchungaji. Wacha hiyo.
Toka na uende. Na ukitoka uende, kuna faida mbili. Faida ya kwanza, ule muujiza ulipata kwa hiyo kanisa haupotei. Faida ya pili, malaika walio kwa hiyo kanisa, malaika wa kukulinda hawaondoki. Wacha nikwambie mpendwa, kutoka kanisa sio kumaanisha umeshinda, sio kumaanisha umeshinda. Ni vyema ujiweke vizuri wewe mwenyewe na ukubali kwamba kanisa nzuri ni ile umejitengenezea, sio kupiga mchungaji. Kama nimewahi kuwa na watu hapa na waita tuende tufunge, asema mi mzee wangu na watoto aendi. Namwambia jioni tukutane maombi watoto, sijui tufanye nini watoto, lakini Sunday ya kicha amerundikisha maneno yamejaa, sijui pasta wa mama, sijui wazee, sijui nini, sijui nini, amerundikisha na mashida na masababu na mambo sio mazuri mengi. So mchungaji, ninakuomba ukiwa na watu kama hawa wanakuletea maneno ya wengine sio ya kwao. Kwanza ya kwake amemshinda, madhabahu ya kwao, shida ziko kwao, kwa manduku, kwa familia, achapigana nayo, anaanza kupigana watu kanisa. So pastor, mtu kama huyo mkemee mapema. Mimi nakwambia imekuwa wamenisumbua, walinisumbua hadi wakati Mungu alikuja. Na Mungu alipokuja walitoka wakianza kusema vile huyu pastor ni mbaya, vile niko mbaya, vile niko mbaya. Lakini ubaya wao wa kunipandikia haukuzuia kuhubiri Injili. Mimi nimeona hata wameniendea kwa wakanga, wameniendea kwa madivaina, wameniendea kwa wachawi, wameenda wapi, wamefanya yote. Lakini wacha nikwambie, unaenda tu hasara ya hiyo pesa kupelekea wakanga. Ungeenda uchenge, ungenunua uchenge, hata hapo mahali ungechichenga au ungenunua ng'ombe upewe wasasi wakunywe maziwa. Unaenda hasara kuendea wakanga pasta, kwa sababu mwishowe pasta atashinda, mwishowe pasta atashinda. So nataka nikwambie, ukitoka kanisa enda ukiendanga. Jambo la pili, wewe ambaye uko ndani ya kanisa, vita vimetokea, wacha kuwa upande wa adui, kuwa upande wa mchungaji, ili msaidie kuchenga au kupigana vita viwe rahisi, mchungaji ashinde na kanisa liabudu Mungu. Sio wewe kwa upande wa mchungaji unafanya mchungaji anapigana vita kwa njia nzito. Ni vyema ukubali kwa upande wa mchungaji. Jambo la tatu, wewe kama hujawahi enda kanisa yoyote, wacha kuanza kushuhudia kanisa hiyo ni ya devil worshiper na wewe haujawahi enda. Wacha kuongea mabaya ya kanisa na hiyo kanisa haujui huyo mchungaji aliitanishwa na Mungu wapi. Wacha kumuona na kumhukumu ati hata hawezi kula, ati hata hana uwezo. Mwito sio pesa, na pesa haileti mwito, lakini mwito unalete pesa. So ukiwa nje ya kanisa, wacha kupiga mchungaji vita. Na ukifanya hivyo, kuna maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 10:4-5 ya kwamba ingawa tunaenda katika mwili, lakini vita vyetu sio vya mwili, vina uwezo kuangusha kila ngome inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. So wewe ukijiinua juu ya elimu ya Mungu, wewe ni ngome, na tukiangusha mangome, hata wewe utaanguka, kwa sababu umejiinua juu ya elimu ya Mungu. Ni vyema uachane na kanisa. Achana kanisa, pigana na kitu ingine, pigana na mambo mengine, pigana assignments zingine, lakini usipigane na kanisa. Shalom. Mungu akubariki.